Niseme si dhambi wala si kosa. Sisi sote ni viongozi, haijalishi unatokea chama gani. Kwa hiyo kupiga picha na mkuu wa mkoa si kosa kisheria, hata kijamii ni swala la kawaida. Kama viongozi tumepiga picha na tumeongea mambo mengi, lakini yanayohusu maendeleo ya wananchi wetu wa jiji letu la Arusha na si vinginevyo, na sio vinginevyo. Lakini mimi nilichofurahishwa ni moja tu, nilikuwa sijajijua kwamba mimi nikoje au mimi ni nani. Nimekuja kujijua baada ya kuona picha yangu imepostiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha, Mrisho Gambo. Nilidhani kama ilikuwa ni picha kuposti, mimi nilipaswa kuposti kwamba leo nimekutana na mkuu wa mkoa. Mimi nilitakiwa kwa sababu ya cheo changu ni ndogo kuliko cha kwake, lakini kwa mkuu wa mkoa kuposti picha yetu niliyopiga mimi na yeye, maana yake anatambua Doita ni nani Arusha, anatambua uwepo wangu, anajua kwamba mimi nina sauti hata kuliko yeye. Anajisifia kukutana na Doita. Ni jambo la mimi imenishock kidogo kwamba kumbe nipo nilikuwa sijajijua. Kwa hiyo niseme kwamba nimefurahi na wala si kosa. Wako walio comment kwamba ni kuhama kwa Doita. Doita sihami hata kidogo. Sijawaza wala sijafikiri na wala sitegemei na wala sijashawishiwa na mtu yoyote, na hakuna anayesubutu kuja kunishawishi. Wanajua msimamo wangu kwamba Doita ni nani, na anayekuja ajiandae anakuja kwa staili gani, na kama hajajiandaa ataondoka na manundu. Sihami hovyo wala sishawishi hovyo hovyo. Ninathamini kazi ya jamii, sithamini kuhamahama, na kuhamahama inaonyesha ni kiongozi aina gani ambaye asiye na msimamo, mkata tamaa, lakini pia ni msaliti ambaye asijali wananchi waliomchagua. Kwa mimi naomba niwaase kwamba niko vizuri sana. Chama changu sio na hofu, wananchi wasio na hofu. CCM waache kujipa matumaini ambayo haipo. Sawa eh? Labda mimi nitakuwa Yesu, nitarudi kwao, nitakuja mpaka nifike kwao. Nadhani dunia imeisha. Mimi si CCM hata kidogo. Mimi nimesema usomi sio kubeba vyeti, ni ubora wa mawazo ulionayo. Naomba tukubaliane. Aliona posti yangu na Gambo akaconclude mimi nahama. Mimi nadhani ana mapungufu ya akili. Ana mapungufu makubwa sana. Uwezo wake ni mdogo kufikiri. Kwa sababu unaposoma unajenga vitu viwili: uwezo wa kufikiri na uwezo wa kufanya maamuzi. Reasoning capacity and thinking capacity ndio inajengwa. Sasa mtu anayeconclude kwamba Doita kupiga picha na Gambo anahama na kwenye anapost kwenye mitandao, amekosa kazi. Moja, hajui matumizi sahihi ya mitandao hii. Kwa hiyo Chadema, kama kuna Chadema, nilisema Chadema, akasema ungesema wana Chadema. Mimi nasema Chadema ni watu. Chama cha siasa ni kikundi cha watu muungano wenye mtazamo unaofanana. Sasa kama kuna Chadema anasema Doita naye anaondoka, mimi nadhani ana hamu yeye kuondoka. Mimi kama Doita sina hiyo tabia na wala haijaitokea na haitatokea. Nataka niwahakikishieni, siongei kwa sababu naongea nini. Msimamo wangu ni moja. Nitashirikiana na viongozi wa serikali kwenye mambo ya msingi katika kuboresha huduma za jamii. Kwenye sekta ya elimu nitashirikiana nao, kwenye mambo ya afya nitashirikiana nao, mambo ya barabara nitashirikiana nao, lakini mambo ya kuhudumia jamii, yani kwa mfano watu yatima, walemavu nitashirikiana nao. Lakini kama kuna kiongozi ambaye anadhani kuhamisha madiwani ndio kazi yake, atakuwa pia hajitambui.
Uzima wangu.